Ndugu wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Na watu wengine ambao sio Wakristo, habari za saizi. Ndugu zangu, leo ni mara nyingine tena ambayo ninaleta ushauri wangu tena kwa taifa la Tanzania. Ujumbe wangu wa leo ni ushauri wangu kwa wenye dhamana ya uongozi. Nazungumza leo kama mwananchi. Ni mara yangu ya tatu sasa kutoa ushauri kwa taifa kama mwananchi pamoja na kiongozi wa kiroho kwa namna nyingine. Leo naanza kwa kusema Mithali sura ya 29 mstari wa kwanza. Mithali ni kitabu ambacho kinakubalika na watu wote. Mithali kiliandikwa na Mfalme Daudi. Hapana, Mfalme Suleiman, Suleiman bin Daudi, ambaye ni nabii anayekubalika na watu wote, Wakristo pamoja na Waislamu. Suleimani alisema hivi kwenye Mithali 29 mstari wa kwanza: aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Narudia tena, Suleimani mtu mwenye hekima aliyewahi kuishi anasema, aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mara ya kwanza niliongea kuhusu hoja ya watu kutekwa na kupotea. Kama mnavyojua vizuri, kanisa likafungwa na mambo mengi yakatokea. Hoja ya pili nikazungumza kujaribu kushauri mamlaka kwamba ni muhimu sana kufanya reforms kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya usalama wa nchi. Hoja yangu ya leo kwa kweli ni ushauri kwa wenye dhamana ya kuongoza ili kwamba twende vizuri. Kwanza, ninaona mbele ugumu wa kuitawala nchi iliyogawanyika kutokana na makovu ya uchaguzi. Ninaona kwa macho yangu, naona mbele ugumu wa kuitawala nchi kwa migawanyiko iliyotokana na makovu ya uchaguzi. Lakini pia ninaona maisha baada ya uchaguzi. Maisha baada ya uchaguzi